Yes, of course kwa kila intro au ni normal kabisa kwa wasanii kuwa na intro au outro fulani hivi ambayo of course I mean intro ni kile ambacho kinaanza mwanzoni wakati wimbo wote unaanza, na outro ni kile kitu ambacho mwishoni kinaisha. Either hata kwenye wimbo mmoja kunaweza kuwa na intro na outro the same, unaona. Kwa hiyo pale mwanzoni ikaanza intro the same, lakini pia outro ikaisha mwishoni kama ambavyo intro ilianza. So hii ni normal kabisa na ni kawaida kwa wasanii kuwa na intro pamoja na outro kwenye moja kati ya ngoma zao. Na kwa mfano ukisikia kikohozi fulani hivi kizito kama basi unajua moja kwa moja direct proportional kwamba huyu hapo ni nani, ni Konde Boy Mjeshi, ni Harmonize, si ndio? Lakini ukisikiliza pale mwanzoni Babylon Bees, umeona? So moja kwa zote unajua kabisa hii hapa ni saini fulani hivi ya Mr Blue, The Kiss to the Ladies, umeona? So kwa upande mwingine kabisa unaweza ukakaa ukasikiliza tracks mbalimbali ambazo labda mpaka sasa hivi kuna moja kati ambayo ina trend sana, We Zombie, haujui. Umeona, hii ni moja kati ya intro ambayo pia ni ya mtu mzima Diamondplatnumz, ambao pia huwa anaanza nayo, lakini pia sometimes kwenye track zake nyingine anamaliza nayo na stuff like that. So usichokijua ni kwamba hizi intro ambazo huwa zinajitokeza huwa hazitokei hivi hivi tu binivu tu, yani kwa bahati mbaya, kuna sababu yake ambayo pia ilianza, that's why ambao intro au na outro ndo zikatokea. Unaweza ukajiuliza kwa nini au kila goma la King Kiba Alikiba utasikia ile pale mwanzoni yeo na vitu kama hivyo, umeona? So hii ilitokea wapi na nini kilitokea hapa? So hii hapa ni Kiswahili TV, endelea kuitazama zaidi live na kijanja zaidi. So kubwa zaidi usisahau kusubscribe, like, comment na kushare, sawa? So let's go on. Kuhusiana na hii hapa intro, nimeamua nikusogezee usichokifahamu kuhusiana na hii hapa intro ya yo au chanzo cha hii hapa yo ya Alikiba ni wapi. Of course Alikiba ametusanua, so sababu ya kusema hivyo kifupi chake hilo neno sasa, yani kwa kifupi unaolisikia kwenye madude yake yo yo and stuff like that, original yake ni yeah, yani yeah, kitu fulani kama umekubali yeah, kwamba mtayarishaji akimuuliza mwamba wakati wa kurekodi, sawa, wakati ameingia booth room anamuuliza Alikiba, vipi, upo tayari tuanze kurekodi? Alikiba anajibu yeah. Umeona? Ehe, vipi hapo si tukate kidogo? Yeah, umeona? So akawa anajibu hivyo, lakini kwenye matamshi ya kimuziki mbwembwe fulani hivi kutia njonjo njonjo, Alikiba akajikuta yo inatokea and stuff like that, na baada ya hapo ndio rasmi ikaanza kutumika kwa King Kiba. Umeona? So hizi hapa ni taarifa ambazo of course nilitamania zikufikia mtazamaji wa Kiswahili TV. Of course na report live kutoka A Town City. Mimi naitwa Moni Mr. Code 133. This is how we do, this is how we roll. Of course this is how